Jamani amkeni, jamani amkeni, jamani amkeni, jamani amkeni, jamani Rubikacho karibu hali ya hewa huko Facebook.
So Jamaa, kuna trending video ambayo inaendelea kwa sasa ambapo inahusiana na mwanadada fulani vile ambaye ni muunda maudhui kwenye sehemu ya Kenya ama kutoka nchini Kenya, sehemu ambayo inaitwa Kilifi ambayo ni 003 hii tunayoongelea, na nimekuja hapa ili kuzungumza jambo fulani ambalo limekuwa kutoeleweka ama kuna kutoeleweka fulani ambako kunaendelea na baadhi ya watu ambao wanaunda maudhui kwenye sehemu ama watu ambao wanaunda maudhui sehemu ya Kilifi, na nazungumzia kuhusiana na wale ambao wanajiita content creators, ambao baadhi yao they are not really content creators but they do call themselves that they are content creators. Na video mimi sijaiona, sijakutana nayo, sijatumiwa na mtu yoyote, sijaonyeshwa picha, sijaonyeshwa ma screenshot, sijaonyeshwa chochote, lakini kwa sababu nimeona ina trend ama yani watu wanaizungumzia kwa ukubwa sana, ni kitu ambacho kimenilazimu mimi nije hapa ili mradi tuweze kusafisha jina ama kuzungumzia hili jambo iwe once and for all, na tuweze kukashifu wale ambao wanapaswa kukashifiwa na tuweze kusifia wale ambao wanapaswa kusifiwa. So inasemekana kwenye mabano, inasemekana ya kwamba kuna video ambayo inamwonyesha mtu ambaye ni kama msichana fulani ambaye anaitwa Nyevu Fondo, ambapo ni msichana ambaye amekuwa mtu akisaidia jamii, akionekana akisaidia watu ambao ni wagonjwa, akionekana akiwa kwenye michango tofauti tofauti. Ni mtu ambaye kikweli kabisa amesifiwa, ni mtu ambaye ameonekana pia kuwa kwenye sehemu za masuala mazima ya politics haya. So ni mtu ambaye amefahamika, mtu ambaye ametengeneza jina vizuri, ni mtu ambaye ameheshimika, ni mtu ambaye mpaka baadhi ya viongozi wa nchi wanamfahamu vizuri sana kutoka sehemu ya Kilifi kule. Lakini sasa inasemekana ya kwamba kuna video ambayo imevuja na inasambaa kwa ukubwa sana mtandaoni, ambao dada huyu anaonekana ya kwamba anafanya ngono ama anafanya mapenzi sehemu zile zingine, yani ile wanaita Wakenya wanaita sim 2, ya anafanya mapenzi kupitia ile sehemu nyingine na anafanya mapenzi na wanaume watatu. That is according to whatever I've read, according to whatever people are saying, but mimi nasema sina uhakika kwa sababu sijaona video hiyo na hakuna mahali ambapo mtu amenitumia wala hakuna ushahidi ya kwamba ni huyo mwanadada, kwa sababu nimeangalia posti zake ama moja ya posti zake ambazo amepost posti mbili, japo ameweza kulimit ile comments pale, ambapo posti moja amesema kwamba sina nguvu ya kuaminisha watu ya kwamba huyo sio mimi. Kwa hivyo yeyote anayetaka kuamini ya kwamba huyo ni mimi, basi aendelee kuamini huyo ni mimi. So hiyo ni posti ya kwanza, na posti nyingine akaja akasema kwamba jamanini, huyo sio mimi na nimesema kwamba sio mimi. So yeyote atakayeamini kama huyo ni mimi, basi it's up to him or her. So unaona kabisa kwamba yeye mwenyewe amekuja amekataa, lakini watu still bado wanakuja kwenye zile comment section pale wanamwambia kwamba dada, huyo ni wewe, acha kukataa, kwa sababu hata kikuku si vitu kama hivyo. So kitu gani ambacho kimefanya mimi nije hapa tuzungumzie hili jambo? Nilitarajia sana, I expected like the content creators around Kilifi County ambao ndio watu ambao wako karibu na huyu mwanadada, ni watu ambao watasimama na waweze kumkinjia kifua dada huyu, ama watasimama waweze kuambia ama kuelimisha jamii ama kuaminisha jamii ya kwamba ile video siyo ya huyu mwanadada, hata kama ni yake, lakini hao ndio watu ambao wangesimama at least na kuambia watu kwamba si ye jamanini, yani ile tu kupoteza rada ili asivunjiwe ile heshima yake kama mwanadada ile ambayo iko nayo. Lakini cha maajabu na cha kushangaza na cha kushtukiza ambayo mi nimeshtuka ni kwamba the same content creators from side of Kilifi ndo wamekuja kwa wingi na ukubwa kukashifu kitendo cha huyu dada ama kumkashifu hadharani. Wengine utasikia nakwambia tumeona una ikubwa uko na hivi na hivi. Hawa ambao ma content creators ambao tunawajua, siko hapa kwa kutaja jina la mtu, lakini kweli kabisa on their side nafikiri they are very happy to see some audience wanakuja kwenye comment section na kuanza kutukana na kuzungumzia ukubwa wa jambo hilo, na wengi sana kuengage kwenye hizo posti zao. I do understand that they are very happy for that, lakini kweli kabisa sioni kama ni jambo jema na sioni kama ni jambo zuri, especially watu ambao mko kwenye sekta moja ya utafutaji, alafu mmoja ameteleza ama mmoja ameingia pabaya, Nyinyi mchukulie advantage ya kutengeneza content because of him or because of her. And that's why I do say sometimes kuna wakati ambao unaona content creator either amefariki ama mzazi wake amefariki, and the other content creators, they are very happy for that because they do understand that hapo ndo mahali ambapo wamepata content ya kwamba watapata engagement ya watu kuingia kwa pamoja. So nimeona hiyo kitu na hiyo kitu nimesema lazima tuikemee kwa sababu sio kitu kizuri. So lazima tuwakashifu wale ambao ni waundaji maudhui sehemu ya Kilifi, waache kutake advantage ya wenzao endapo watakuwa wamekwama na kitu kimoja ama kitu kingine kile. Nafikiri tuliweza kuona sehemu ya Kwale County pale ambapo kulikuwa na scandal ya Madundo ambaye alikuwa akilaumiwa sana baada ya kuonekana kwamba amekula pesa ama amedhulumu pesa mwanamke kutoka Saudi Arabia, na wengi sana walikuja pale kumtukana, kufanya hivi na hivi mashabiki. Lakini kweli sikuona wale wenzake watengenezaji maudhui wenzake kutoka sehemu za Kwale ambao wamekuja directly kwa minajili ya kumkashifu ama kwa minajili ya kumchapa vijembe directly, japo niliona ni Burja, yule Burja nafikiri alikuja na kusema kwamba dhulma sio nzuri, kitu kama hicho, ambapo watu walimtafsiri ya kwamba anamwongelelea Madundo, lakini kweli kabisa kuna utofauti mkubwa. Hata kama Burja alikuwa anamwongelea Madundo, lakini alificha kistyle, lakini si kama sehemu za Kilifi ambayo imekuwa live ya kwamba wanamuingilia huyu mwanadada kwa sababu ya video zake chafu ambazo zimeenea na zimepanuka kwa ukubwa. Nikufahamishe tu ya kwamba kuna kesi kibao sana ambazo kuna baadhi ya wadada wetu hapa hapa nchini Kenya ambao video zao ziliweza kuenea baada ya kwamba uchi wao umeenea kila mahali, na mwisho wa siku wakajinyonga, wakajitoa uhai kwa sababu ya ile aibu na ile kujisikia kujihukumu, ama mzazi wake akajitoa uhai kwa sababu ya kwamba yajiona kwamba atafedheheka na yani anafedheheka kwa minajili ya vile ambavyo mtoto wake amepitia ama mtoto wake amefunguliwa nguo kule nje hadharani, kila mahali, kila mtu yamuona, ikizingatiwa kwamba huyu ni mzazi, ni mtu mwenye watoto wakubwa, mtoto wake labda watoto wanatumia mitandao, ni vitu ambavyo anaviona, tunampa depression na tunampa situation ambayo itakuwa ngumu kwake yeye hata ku come up tena baadaye, ili aje na nguvu na kuaminisha watu kwamba she is strong. Kikweli kabisa, I'm not happy for this. I just came here. Niseme tu hiyo video sijaiona, lakini kulingana na vile ambavyo namjua Nyevu Fondo kwenye mtandao, mimi sijamjua personal, yes, lakini according to the way I know this lady kwa mitandao, vile vitu anavyovifanya, ile misaada anayoifanya na zile jitihada ambazo anazifanya kwa minajili ya wananchi, especially sehemu ya Kilifi County, sidhani kama kuna in any way that anaweza akafanya kitendo kama hichi na akakubali kabisa mtu amrekodi kwa minajili hata kama ni ya pesa. I don't think kama anaweza fanya kitu kama hicho, lakini all in all tunasema kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto, kabla hujavuka huo mto ambao mamba yeye ndo amekusaidia. So ladies and gentlemen, mine ilikuwa ni kuja tu hapa kukashifu kitendo kama hichi na niseme kwamba sikubaliani nacho mimi mwenyewe personal, na sitaki kitu kama hichi kiweze kuendelea kwa ukubwa zaidi. Nafikiri itaeleweka kwa kila mtu na kila mtu atasifia kile kitu ambacho nimekifanya, na kila mtu atahakikisha kwamba video hii tumeisambaza kwa ukubwa kama vile ambavyo watu wengine wanasambaza ile video nyingine ya uchafu kwa ukubwa, ili watu waweze kumdhalilisha dada huyo. So tusambazeni video hii kwa ukubwa pia vile vile, ili tuweze kuelimisha jamii, kuambia ya kwamba vile wanavyodhania kuhusiana na dada huyu ni kuharibiwa picha na baadhi ya watu ambao labda wanamuonea wivu kwa kile kitu kizuri ambacho yakifanya kwa minajili ya jamii kwenye mitandao.